Unatazama, unafuatilia sana ligi ukiachana na mchezo ambao timu yako upo kwa maana ya Yanga. Pia nilikusikiliza katika kipindi cha Radio Sports HQ cha EFM kwamba unatazama pia mechi nyingine, na natumaini katika hiyo michezo mingine basi mabingwa tetezi Simba pia wapo wanacheza. Mengi yanazungumzwa. Wewe unaamini Simba ina struggle na kitu gani? Wengi wanazungumzia ushambuliaji, wengine wanasema kikosi kimechoka cha muda mrefu. Wewe Haji unasimama wapi ukiwa kama sasa ni mdau tu wa kawaida wa soka?
Sikuja hapa kujibu kuwajibia maswali yao,
Ndio.
lakini inawezekana kwa namna unavyoangalia wachezaji wamechoka kiakili au wanahitaji motivation mpya, hawako motivated. Jana ndo kabisa nilisema hawa hawako motivated, sijui kuna nini, sitaki kujua mambo yao wanayohusu wenyewe na Mungu wao au na shetani wao, lakini unaona body language hawako, wamekuwa wako hawana, yani hawana ile spirit ya timu. Hiyo ndo tofauti yao wao na sisi. Wapo wanacheza easy, yani kama vile wanalazimishwa hivi. Nadhani kuna kazi kubwa inafanyika kwenye mpira, watu hawajui kuna kazi kubwa kwenye mpira inafanyika ndani na nje ya uwanja, kwenye technical bench na nje ya bench, kumotivate wachezaji, kuwaambia nyinyi ni nani, watu wanataka nini, kuwapa spirit hiyo, kuwajenga, kufanya hivi. Nadhani wamechoka kiakili. Hakuna, mimi ukiniambia sioni, kwa sababu ni wale wale wameongezeka ambao wengine, sio kwamba labda kuna wachezaji labda wamebadilisha kikosi, hapana. Ubora wao ni ule ule uliokuwa nao miaka ya nyuma. Of course inawezekana wengine labda wanasema kama age na unajua kucheza sana back to back zile mechi, fatiki ile. Unajua match fitness inahitajika, lakini ikizidi sana nayo inaufanya, kuna wakati mchezaji anahitaji makocha wakubwa. Nakumbuka Arsene Wenger kuna wakati alicheza ule Patrick Vieira kila mechi 90 minutes, na unajua uchezaji wa Vieira ni hapa kenda huku kafanya tackling, kaja hapa kazuia, kaja hapa kablock, kaja hapa ka intercept, kaja kapiga pasi pale, kenda kapiga kona kule, kapiga kichwa. Kwa hiyo anatumika mechi chungu mzima zaidi ya 70 mfululizo. Alafu kuna wakati akamwambia, sikiza bwana, wewe umeshacheza mechi nyingi, umetupa kila kitu, utapumzika mechi 10, utakaa na mimi juu, utakaa na mimi juu, kukuletea tena ile ari ya kucheza, ari ya kuutamani mpira.
Hautakiwi kucheza, kaa pale.
Ndio maana makocha hawa kama kesho game wengine mechi hivi, anawaruhusu wachezaji wacheze magemu au wazungumze na familia zao. England wanao mtindo huo sana. Kesho mechi wachezaji wanaambiwa bwana, leo piga simu familia, kama mfano timu ya taifa vile iko camp, au anakuja girlfriend wako pale nini, unapiga piga story nini, yani unaondoa akili yako kwenye mpira. Mcheza mpira naye binadamu ujue. Yani sasa mimi hapa msemaji wa club, yani nikitoka hapa kwenye kipindi, imagine niulize mtu swali tu barabarani au mtaani, bwana vipi kuhusu Yanga, shaniondoa yani hata ukanivuruga, sababu ile ni jambo la kazi. Sasa siwezi kumjibu kila mtu, unaelewa? Yani kuna wakati tunatakiwa binadamu uzungumzie maisha mengine. Sasa nahisi baadhi ya wachezaji wao wamechoka, wamecheza mechi nyingi back to back, alafu wameshashinda labda ubingwa, wengine miaka 3 mfululizo, wengine miaka 4, wanahitaji akili mpya, wanahitaji lakini kwa nini niwauzie silaha? Acha wapigwe tu kula dadeki zao, wapigwe tu.
Wache. Ni Haji Manara huyo, afisa muhamasishaji wa kikosi cha Young Africans. Ndivyo hivyo mwanamichezo, tupo katika dakika za mwisho. Haji, tumalize. Kesho mnacheza dhidi ya Mbeya City. Wananchi wanakutazama hapa na kuwasikiliza, waambie pia, wadokezee kidogo kuhusiana na swala la mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga. Kifupi sana kaka mkubwa, tumalize.
Mimi naona kwamba twende kesho tucheze mechi kama vile tuna underdog. Siri ya timu inayotaka ubingwa inapoingia katika 90 minutes ni kutengeneza heshima kwa mpinzani, Hata kama unaingia kama mkubwa, lakini heshima yako ifanane na ule mpinzani wako, hata kama ni dhaifu. Inaongeza kitu katika mioyo ya wachezaji. Kwa sisi washabiki hatupaswi kuwa na heshima kwa mpinzani wetu. Washabiki, tambeni, vimbeni, semeni, ringeni, ifaraueni. Heshima tuwaachie wachezaji na technical bench na uongozi wa club. Nyie kazi yenu ni kutamba. Ingieni kwenye social media, semeni sisi mabingwa 2022.
Watambe.
Na mimi mkiulizwa semeni, katuambia msemaji Haji kasema, basi.
Kasema. Wakiulizwa waseme Haji ndo kasema sisi ni mabingwa.
Kasema, basi na mimi nikisema shekhe, neno langu alianguki chini. Mimi ni Sharifu kamil, kamil.
Ndio. Na ushasemaga wakati upo kwenye timu nyingine huko ulisema na watu ikatokea.
Kamil, mimi ni sharifu completely, ni sharifu. Yaani nikisema mimi kamil linakuwa kwa sababu tunavyo vinywa vilivyosharifiwa na watu vikapewa kalima ya kusema hili jambo linakuwa, basi linakuwa.
Mimi nikushukuru kaka mkubwa.
Inshallah, asante.
Sawa, ni Haji Manara huyo tulikuwa naye leo katika Boardroom ambapo tumezungumza mambo mengi. Tukirudi mwanamichezo ni TBT na hii ni number 10.